Nachotaka kusema tu ni kwamba vijana wengi, cha kwanza kabisa wamelelewa katika mazingira ambayo hayawafundishi misingi ya lishe bora.
Mm.
Alafu kitu kingine, vijana wengi wamelelewa katika mazingira ambayo wanawaona wazazi wao jinsi wanavyokula, jinsi wanavyoishi, jinsi
Mm.
Sawa sawa kabisa eh.
wanavyopati.
Mm.
Umeona eh?
Mm.
Kwa hiyo unakutana na mtu anakuambia mimi tangu nakuwa namuona baba anakunywa pombe.
Mm.
Tangu nakuwa namuona baba anavuta sigara.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo naona ni kitu cha kawaida kile.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba jinsi sasa narudi kule kule kwenye wewe ulivyokuwa unasema malezi, inawezekana vile kwa sababu anaona wazazi wanaishije.
Eh. Ndio.
Na yeye anakuja anaiga ule mtindo uliopo mtaani.
Mm.
Mtindo uliopo kwa wazazi, anaendeleza gurudumu.
Mm.
Lakini kitu kingine kuna ile tunaweza tukasema kwamba ni utandawazi ulioingia na ulimbukeni.
Ndio.
Mhm.
Mtu Mwenyezi Mungu kambariki, amesoma, amepata kazi, amepata hela.
Mm.
Mwisho wa siku sasa anakuwa hana akili namna ya kuzielekeza hela yake, yani zile hela zake azielekeze wapi?
Mm.
Mhm.
Azielekeze kwenye kujenga au kwenye kubomoa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo vijana wengi huwa hawaelewi ya kwamba pesa zao kwa asilimia kubwa wanazielekeza kwenda kubomoa mwili
Mm. Na si
Badala ya kujenga.
Kujirusha.
kujenga.
badala ya kujenga mwili.
Mm. Mm.
Kibaya zaidi sasa, na unaweza ukaamini maneno yangu ya kwamba wanawake wengi baada ya kuingia kwenye ndoa ndipo huanza kunenepa na kuugua.
Mm. Ndio.
Kwa sababu anaona maisha ndoa ameyapatia.
Ni kweli.
Mm.
Amesoma, amepata kazi,
Anaridhika.
Mm.
Mm.
amepata mume, yuko kwenye ndoa, amepata watoto.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Kwa nini asijiachie?
Mm.
Lakini wanasema kwamba wameridhika na maisha ya ndoa, ndio maana wananenepa hivyo.
Mm.
Sio kulizika, naweza nikasema ni ukosefu wa elimu. Ni ukosefu wa elimu.
Mm. Elimu.
Kwa elimu.